Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia na kutufuatilia. Topic ya leo nasema kifo cha Bwana Yesu Kristo msalabani kilitusaidia kukomboa maisha yetu kwa jinsi hizi 12 hadi leo. Kwa hiyo kifo cha Yesu msalabani kinahusisha damu yake, kinahusisha maji yaliyotoka kwenye mwili wake, lakini pia kinahusisha kuondoa umauti au uharibifu au mwili unaoharibika, kutengeneza utukufu au kutoharibika. Kwa hiyo basi, kifo chake msalabani kitakusaidia kukukomboa na kukuinua na kukubariki unapoyajua haya mambo 12. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na jambo hilo tumeona likijitokeza kwenye Yohana 3:16. Lakini tukiwa sasa katika yeye Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yanapita na yanakuwa mapya. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17. Lakini katika ukamilifu wa Yesu Kristo tumepokea wote neema juu ya neema tunapomwamini na kumpenda na kumtafuta na kuishi kwa kumtegemea. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa hiyo basi, yote kwa yote lazima tujue pia Bwana Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, na hakuna mtu yeyote atakayemwona Baba au atakayeenda kwenye ufalme wa mbinguni bila njia yake, bila jina lake au neno lake na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 6, amini sura ya 14 mstari wa 6. Kwa hiyo haya ni mambo yazingatie. Cha kwanza, kifo cha Yesu msalabani kimetupa haya. Kwanza, kimemfanya Bwana Yesu Kristo kwetu kwenye maisha yetu awe ni njia, kweli na uzima, ili atusaidie kufika mbinguni. Yohana 14:6. Cha pili, ndo pekee anaweza kutusamehe dhambi zetu na tunaweza kutubu kwa dhambi, kwa damu yake, tunaweza kutubu kwa jina lake, tunaweza kutubu kwa nguvu ya neno lake, jina lake na damu yake ikatusafisha, ikatuosha. Na bila msamaha wa dhambi sisi wanadamu tutazidi kuwa watumwa na hatuwezi tukafanikiwa. Soma kile kitabu cha Mithali 28:13, soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16, soma kile kitabu cha Marko 11:25 na 26. Lakini tatu, tunachokipata kwa Yesu Kristo, yeye ndo mkombozi wa miili yetu. Yeye ndo mkombozi wa miili yetu, kwa sababu katika yeye tunahuisha miili yetu, katika yeye tunapata miili mipya. Soma Wakorinto wa pili 5:17, lakini pia soma Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Lakini kitu cha nne, kupitia jina lake na au neno lake tunapokea Roho Mtakatifu. Maandiko anasema, nanyi nitawatumia msaidizi ambaye atatumwa na Baba kwa jina langu. Kwa jina la Yesu pekee ndo limetufanya tupate Roho Mtakatifu. Neno lake pekee ndo limetufanya tupate Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina la Yesu na neno la Yesu ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo tunakuwa na mamlaka kwa neno lake au kwa jina lake au kwa mwili wake. Lakini tano, ndo mwana pekee wa Mungu, na katika yeye pekee ndo tunarithi na tunakuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Maandiko yanasema kwamba yeye alitubariki baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, soma Waefeso 1 mstari wa 3. Lakini pia yeye kama mzaliwa wa kwanza tumeweza kurithi baraka za ufalme wa mbinguni. Lakini sita, katika yeye pekee ndo tunakuwa viumbe vipya, lakini pia tunashinda laana, maana kwa damu yake ya thamani aliyotununua tunaweza kuwa wafalme, tunaweza kuwa makuhani. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
Utaweza kugundua hichi ninachokufundisha. Lakini pia kwa damu yake tunaweza kuwa viumbe vipya, maana damu yake ni neno lake. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Lakini pia ukiangalia kitu cha saba, kwa damu yake pekee tunaoshwa dhambi zetu. Kwa hiyo damu yake Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili tuoshe dhambi zetu, tutoke kwenye uasili ule wa Adamu, uasili wa dhambi za ukoo wetu au uathiri wa dhambi zetu wenyewe, ili tuanze kutembea katika utukufu wake. Lakini pia kitu cha nane, kwa jina lake pekee tunajazwa Roho Mtakatifu na tunamshinda Ibilisi. Nikiwa na maana gani? Nina maana hii kwamba Yesu Kristo alipobatizwa kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu, alienda akivunja kazi za Ibilisi, na mamlaka yote alionayo alitupa sisi, na utukufu wote aliokuwa nao ametuachia sisi. Ndio maana ukisoma Yohana 10 mstari wa 19 anakuambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ina maana kwa jina lake au kwa neno lake tunaweza kufanya hayo na kupitiliza. Lakini pia ndo maana ukisoma Yohana 14 mstari wa 12 awaambia atakayeniamini hizi kazi nizifanyazo na yeye atazifanya, na kubwa zaidi atafanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Lakini pia akatupa mamlaka kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 8, lakini pia na Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18 ametupa mamlaka ya kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kufukuza pepo, kunena kwa lugha mpya, lakini pia hata tukinywa vitu vya kufisha tusife, lakini pia na kunena kwa lugha mpya. Lakini kitu cha tisa ambacho tunakiona Bwana amekifanya kupitia neno lake ndo tunapata taa. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 14, ndani ya neno ndimo kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru inang'ara gizani, wala gizani kuiweza. Lakini ukisoma Zaburi 119 105, maandiko anasema neno lake au amri zake tuzifanye kama taa ya miguu yetu. Lakini 10, kupitia yeye tunaweza kuomba na tukajibiwa. Maandiko anasema atakayeniamini yeye mimi ataomba lolote na Bwana atampatia lile ombi lake, na wala hatotuombea, maana Baba atatupenda tukilipenda neno lake na tukaomba kupitia jina lake. Soma kile kitabu cha Yohana 14. Kwa jina lake tunaweza kuomba, kwa jina lake tunapata mamlaka. Soma pia wa Filipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Lakini 11, utakatifu na kuichukia dhambi ndo msingi wa Yesu Kristo. Maana Yesu akawaambia wanafunzi wake na Mafarisayo akasema, basi kama mnanishuhudia mimi nina dhambi, msiamini ninachowaambia, lakini kama sina dhambi, kwa nini haya yasitokee? Na Mungu huwa anawasikiliza watu wasio na dhambi. Lakini pia maandiko yanasema kwamba tuwe watakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Lakini pia maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana Yesu Kristo bila kuwa nao. Lakini 12 na mwisho anatusaidia tunapo na sisi wagusa wahitaji, tunapowasaidia wahitaji. Na hicho kifo chake kimetupa neema ya kutambua kwamba yeye ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Kwa kupitia kuwasaidia watakatifu, amini wahitaji, wenye uhitaji, maskini, yatima, wajane, tunaweza kumwona Bwana. Na hiyo ndo dini safi isiyo na taka. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27. Maandiko yanasema dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo dini safi isiyo na taka kumbe ni kuacha dhambi, ina maana kuwa mtakatifu, lakini pia na kujitahidi kuwasaidia wahitaji, kuangalia wahitaji kwenye dhiki zao. Hayo ni mambo ya msingi, yazingatie. Ukiyazingatia haya, Yesu Kristo kifo chake hakikwenda bure, bali kimetumika kama ukombozi wa maisha yako, na hapo utaanza kutembea kwa ushindi na shetani hatokuweza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.